Maana hilo jina linatokana kulingana na maisha unayoishi. Unajua maisha unayoishi, hamna, mimi si Masai, mimi ni mtu wa Kigoma.
Wewe ni Masai? Ah, hivyo ama pale Kigoma.
Yeah.
Ehe.
Aha.
Yaani kulingana na maisha ambayo unayoishi au mikakati unayokutana nayo, inaweza kutengenezea kitu alafu ukakiweka kama jina ikawa kama ni jina lako.
Mm. Kwa hiyo unakutana na watu wanakukunjia sana mpaka ukajikuta umekuwa Makunyanzi.
Hapana, yaani maisha, maana mimi nafanya kazi za ujenzi, sawa?
Mm.
Unaweza kufanya kazi mpaka jioni, unakuta mshua anazingua kutoa hela hiyo. Sasa unakuta kwenye mko watu labda kama 16, anajitokeza mmoja anaanza kelele zile.
Mm. Mm.
Watu nakuwa na dukuduku moyoni, Makunyanzi anaanza kupanda.
Yaani mimi leo yaani nimependa mimi weekend yangu ilivyoanza na Makunyanzi.
Kwa hiyo unajikuta moyoni una makunyanzi mengi.
Eh, unakuta ni Makunyanzi kwa baadaye ikabidi nikasema ngoja nitumie hii nani hili jina kwa sababu
Mm.
naona kama niko peke yangu vile. Unajua unapokuwa msanii utakuta picha kwako peke yako. Hata mtu akiingia mtandaoni anakuta wewe tu.
Mm.
Si kama Queen umeelewa? Unajifanya queen, mtu akija anaita queen si nani?
Eh.
Si queen nani?
Wako kibao.
Wako kibao.
Eh.
Ukaamua tu kuweka hivyo wako Queen of Entertainment basi.
Eh, simple and clear.
Makunyanzi, tuzungumze kidogo kuhusiana na kijana ambaye anafanya kazi ya ujenzi lakini engo yake kubwa ni kutafuta namna ya kutoka kwenye kipaji chake ambacho yeye anakiamini kwamba kitamtoa, ambacho wewe umekifanya ni muziki. Unless otherwise utuambie nyuma yako kuna mtu ambaye anakusaidia ama ni kazi yako pekee ndio ina play part yako.
Tuseme ni kazi yangu pekee.
Ndio inayokusaidia mpaka unafika hapa.
Ya, ndio inayonisaidia napata hela na rekodi hivyo yani.
Mm. Na unaifanyia hapa hapa Dar es Salaam.
Eh, nafanya hapa hapa Dar es Salaam, mimi naishi hapa hapa.
Ah.
Eh,
Na kazi za ujenzi ambazo anafanya mtu ambaye anatusikiza sasa hivi anatamani sana kujua Queen, eh?
Eh, mwenyewe akanyumba kangu nataka umalizie vipi?
Mm.
kwamba
Kwenye kazi za ujenzi unajua kuna ile ujenzi kuna kukagua kwamba je, uko tayari?
Kuna wale wanavaa.
Je, tayari. Alafu kuna ile beba.
Eh. Eh, anabeba zege lile anapeka kila kitu tofali nini.
mimi ni fundi wa kujenga kuanzia tofali, plasta, kupaua, kupiga bakari mpaka yaani mambo.
Anakopesha, anakopa, anafaa kukopwa kabisa huyo.
Eh.
Ni
Makunyanzi.
Oa oa.
Sawa, haina shida. Tukimaliza hapa tutatoa Makunyanzi.
nisikilize mimi. Anafaa sana kukopwa huyo.
Ehe.
Mm.
So una balance vipi kwenye hizo shughuli zote unazofanya na kuweka kwamba hii ni ya familia, hii ni ya kwenye muziki?
Ile shughuli unajua labda kazi za ujenzi tuseme zina hela, maana mpaka nimejenga nimenunua kiwanja kwa kazi hizo, au sio?
Mm.
Kwa hiyo
Eh, kuanzia leo kijana mwili kuambia anza kuanza kubeba zege tu utajua
Mambo yetu ya dharau dharau haya.
ndio hayo sasa. Jana kajenga.
kwa ile hela ina balance,
Mm.
Mm.
kwamba ina balance. Maana kama tuseme unaenda kufanya kwa fundi mwenzako, hujachukua kazi mwenyewe,
Mm.
Mm.
kwa siku unaondoka na 30, 25.
Ehe.
Mm.
Kama saa ingine umeuziwa labda kwa fundi mwenzako, unaweza kuondoka hata na 40.
Mhm.
Unaona mtu ukifanya kazi kama wiki 3 na balance kufanya mambo yako mengine.
Bwana sawa, umekuja kwa ajili ya kutambulisha ngoma, si ndio?
Okay.
Yeah.
Ile bwana mimi nishakuaga sehemu moja kwa mimi nishanunuaga nunuaga familia huko inajenga, sio mimi lakini familia huko inajenga nikawa nanunua vifaa. Unaambiwa kwamba
Najua kweli unakuelekea. Usijaibishe tafadhali. It's Friday.
ah, sijaibishi
Nakuomba usijaibishe.
si sikili.
Unapoelekea ni kwenye ganji. Oh, acha.
Ah ah. Hebu nisikilize mimi.
Huko toka.
Mimi si ndo nataka kumuuliza. Kuna imani kwamba mwenye nyumba akinunua vifaa mtatumia namna yote ile kumpiga, lakini mkienda ninyi kununua kidogo mtakuwa mnapiga, lakini sio kidogo kama vile ambavyo ananunua yeye.
Yaani labda nikupe ukweli.
Mimi nimeiweka pembeni kidogo, endeleeni.
Hebu tulie kijana wewe. Mimi sinaongea mambo ya fundi hapa.
Piga cha juu. Na mama
Eh.
Sasa iko hivi.
anakusikia.
Eh?
Mama anapiga huyu.
Sikiliza. Sikiliza basi nikwambie. Labda niseme ukweli, maana waga nashika hata kazi zangu mwenyewe.
Eh.
Ipo hivi.
Mm. Mm.
Wewe unapokuwa unanunua vifaa, huwezi kumzuia ni fundi asikuibie kama ni mwizi.
Mm. Mm.
Tuseme kiuhalisia.
Aha.
Na labda kama umenipa mimi ninunue, na kuwa Ya kuiba kwa sababu nakuwa na uhakika huyu jamaa ameniamini, amenipa hizi hela na maana gani.
Ukienda kununua wewe. Mm. Mm.
Ila unapo nenda kununua mwenyewe kama sisi mafundi, yaani hata uende kokote unakojua wewe, sisi tunakuwa na brand, yaani tunakuwa na brand kwamba fundi wangu atakuja kuchukua bwana.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Fundi kama
Walinipiga sana mwanangu.
Mama Mwini, mimi alikupiga. Mimi ndo nakwambia.
Sikupiga mimi, walinipiga wao.
Wewe ndio ulikuwa unachukua hela kwenda kununua vifaa.
Ndugu yangu. Ah.
Yaani leo umejikanyaga mwenyewe ndugu yangu.
Ko mnatupiga sana. Wewe tulia, mimi sikupiga bwana.
Ah, unajua
Ngoja, Makunyanzi kasemaje?
kasema yeye ndiye alikuwa ananunua vifaa.
Ah, yeye ndo alikuwa ananunua vifaa. Kwa nini hakusukumia wewe swali? Ulimpiga bi mkubwa.
Turudi kwenye amekuja kutambulisha ngoma ujue wewe.
Naelewa.
Eh, kuja kutambulisha.
Sasa tusikize NIMEACHWA ya kwake Makunyanzi then tunarudi.
Naweza kuwa aliachwa kwa sababu ya kupiga hela za mafundi.
Wewe hapo.
Wewe huyo.
Wewe sio yeye. Wewe ndio ulikuwa ngoja tukirudi leo unafunga na wewe vizuri.
Hey. Ah, ah. Taarifa zile za mwanangu mimi. Nilimpiga kweli mamangu, nilikuwa namwaga buku.
Yeah. Mwanzo wa mapenzi ya mimi na yeye tulipendana sana, na mzee wanje na